Kabla sijaingilia masala, nilikuwa nataka kuelezea nukta muhimu sana. Tumesema kuswali kwa khushui katika swala. Ndugu zangu, hivi sasa kumetoka maradhi mapya ya kuswali juu ya viti, na lazima tuelewe, ndiyo katika sharia almashaqqatu tajlibu taysir, mashaka uzito huleta mawepesi. Wa idha dhaqa al-amru ittasa, na jambo likidhiki katika sharia yani jambo likiwa limebana hukunduka katika sharia. Na adharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura hukadiriwa kiasi chake. Wanaokaa kwenye viti tunaweza kuhesabu ni watu sampuli tatu naweza kuwa zaidi ya tatu. Kuna asoweza kusimama kabisa kabisa, tukinena kabisa, yani hawezi kusimama hata 1 second. Yani yeye akiletwa akifika tu pale aletwe kwa kiti. Yani kuna wale ambao kwamba yeye kukaa kitini tu, akiinuliwa ainuliwa kwa jambo, lakini hawezi kusimama, yeye kukaa. Yani huyu hawezi, hana movement yoyote la kukaa. Sawa? Lao tukimsimamisha haiwezekani, tukimpa magongo haiwezekani, lazima akae tu. Huyu tutamwambia swala yake ataswali kwa kukaa. Tutamuuliza, je, kurukuu waweza uinuke urukuu? Siwezi. Waweza kwenda chini usujudu? Siwezi. Basi wewe swala yako utaswali kwa kukaa, kurukuu utarukuu kwa kukaa, kusujudu utasujudu kwa kukaa. Tutakuuliza, je, rukuu waweza kwenda mpaka wapi? Kidogo tu. Sijida naweza kuzidi. Lazima ufanye kile utakachokiweza. Almaisuru la yasqutu bilmasur, kiwezekanacho hakipomoshwi na kisowezekana. Kwa hiyo huyu ni wa kwanza. Kuna wa pili aweza kusimama kidogo, lakini kusimama sana hawezi. Sikizeni vizuri. Mtu wa pili aweza kusimama kidogo, kwa maana yeye saa zote utamkuta kitini, lakini akija mtu atainuka, amsimamie, amsalimie asalamu alaykum, kisha akae. Akija mwingine ataweza kuinuka hata kama kwa kushika kile kiti afanye asimame, salamu alaykum, arudi. Utanisamee bwana, mimi siwezi kusimama sana, akae. Tutamuuliza, je, kurukuu? Sema siwezi kwenda rukuu. Je, kwenda kusujudu? Siwezi. Tutamwambia swali kwa kukaa, lakini wakati utakapokuwa wafunga swala ya faradhi, simama kama unavyomsalimia mtu. Lazima ile swala uifunge kwa kusimama kisha ukae. Lau ukafunga kwa kukaa na Mwenyezi Mungu ajua kwamba wewe waweza kuifunga swala kwa kusimama, ujue waswali swala ya bure tu, haisihi swala yako. Huniswali mimi wala usiniambie mimi siwezi bwana. Allahu ya'lamu bihaqiqatik, Mwenyezi Mungu ajua uhakika wako. Mbona akitokea mtu asimama ukamsalimia? Kwa nini ukienda tu direct uanza kukaa? La, mwanzo funga swala kisha kaa, madamu huwezi kusimama kisha kaa. Waweza kurukuu, lazima uinuke urukuu. Siwezi ruku. Waweza kwenda kusujudu tini, lazima. Siwezi. Tukwambia basi swali pale kwenye kiti. Sasa huyu ambaye kwamba alikuwa aweza kusimama, kuna wengine aweza kusimama na aweza kwenda kusujudu, lakini akienda tini kusujudu hawezi tena kufanya nini? Kurudi hata pale kitini. Tutamwambia nenda ukasujudu kisha bakia pale pale tini, kwa sababu kuswali kwa kukaa chini na kuswali kwa kukaa kitini, kuswali kukaa chini ni bora kuliko kuswali juu ya kiti. Yoyote anayeswali kwenye kiti na aweza kusujudu tini, ajue Mungu anajua kwamba yeye aweza kusujudu, lakini hawezi tu kuinuka. Tutamwambia swali kwa kukaa chini ili upate usujudu. Huku swali kwa kukaa chini, umeswali juu ya kiti, swala yako ni kazi ya bure. Huniswali mimi, wamswalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yoyote anayeweza kusujudu hafai kusujudu chini, yani kwenda sijida haswa, Hafai kuswali kwenye kiti, swali chini ili upate sijida. Kuna wengine hawawezi kusujudu, aweza kusimama, aweza kurukuu, lakini kuketi ni lazima aketi kitini, hawezi kwenda kuketi chini. Tutamwambia huyu ni lazima afunge swala kwa kusimama, wakati wa kurukuu arukuu, wakati wa kusujudu akae. Na watu wengi utaona wakiswali wakati wa sijida mikono huirefusha. Ukisujudu, ukirukuu, ukisujudu mikono iweke juu ya magoti, juu ya goti, shika goti, usitoe mbele ukaweka mikono namna hii. Weka kwenye goti, mikono yako weka vile vile kwenye goti kama ulivyokaa kwenye tahiyatu. Kwa hiyo awezaye kusimama hata dakika moja lazima afunge swala hata nusu sekande. Meweza Allahu akbar, keti. Lakini wewe waweza kufunga swala kwa kusimama, ukaifunga swala kwa kukaa, na Mungu ajua kwamba wewe waweza kufunga swala kwa kusimama, swala yako haitosihi, lazima ifunge kwa kusimama. Ikiwa ni swala ni ya faradhi. Ama swala ya sunna, hata kama mimi alhamdulillah Mwenyezi Mungu atutimizie afya, naweza kuswali kwa kusimama, naweza kurukuu kwa kusimama, naweza kusujudu kama kawaida na nikarudi. Lakini swala ya sunna naweza kuswali kwa kuanzia mwanzo kwa kukaa, khiari yangu, thawabu tu itapungua. Lakini swala ya faradhi kwa anayeweza kusimama lazima asimame, kwa anayeweza kurukuu lazima arukuu, kwa anayeweza kusujudu lazima asujudu, yani kusujudu chini. Hawezi tena kuinuka, bakia kule kule chini, utasoma kwa kukaa chini, utarukuu kwa kukaa chini, utasujudu. Haya ni masala nimependa kuyatanabahisha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna masala.